Na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amehamasisha watu wenye uwezo nchini kujitokeza kusaidia watu na makundi ya wenye mahitaji maalum hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Makamu wa Rais Bi Samia ametoa hamasa hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi misaada ya vyakula kwa makundi na vituo mbalimbali vya kulelea watu wenye mahitaji maalum, wazee, walemavu na watoto. Misaada iliyotolewa na kampuni ya usafirishaji wa abiria ya UDART. Msaada huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 65 ulitolewa kwa vikundi 23 vilivyopo mkoani Dar es Salaam.
Niombe Watanzania wenye uwezo kujitokeza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutoa futari kwa waliofunga, watoe kwa njia hii au kwa njia wanayojua, lakini tuhakikishe kwamba ndugu zetu wote wanaofunga wanapata futari na wanaomaliza mwezi wakiwa na raha, ili wasaidie sikukuu yao mapema.
Kwa upande wake, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amekumbusha waumini wa dini hiyo kukumbuka kuwafuturisha watu waliofunga ili kupata thawabu zaidi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mimi kwanza kabisa na washukuru sana BRT kwa hili jambo jema ambalo wamelifanya katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, kuwapa futari ndugu zao Waislamu ambao wanaendelea kufunga. Huu ni utamaduni mzuri na wengine pia waige BRT kufanya jambo hili jema.
Uongozi wa UDART umesema msaada huo wa vyakula kwa vikundi 23 vilivyopo mkoani Dar es Salaam unalenga kuwasaidia kurahisisha futari na daku kwa vikundi vinavyohudumia watoto wenye mahitaji maalum, wazee, walemavu, wasioona na watu wengine ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu.
Mzuri. Kwa hilo tunashukuru sana, lakini pia tunamshukuru ofisi ya Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inatupa ushirikiano mzuri na tumepata imani. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa shirika la usafiri Dar es Salaam, kitengo cha DART, nishukuru sana kwa serikali yetu na pia kwa ofisi ya Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Ramadhani, hasa sisi Waislamu, basi hapana budi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Pia tunamshukuru sana mama yetu Makamu wa Rais Mama Samia Hassan Suluhu.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhani, Channel 10.
Asante sana.